Cha lugha ya Kiswahili. Leo tutaendelea kuangalia kuhusu tarakimu. Tarakimu ni sawa na namba au nambari, na nambari huanzia 0 kuendelea. Basi kuna nambari aina tatu. Aina ya kwanza ni nambari shufwa. Hizi ni nambari zinazoweza kugawika mara mbili. Nambari shufwa ni nambari ambazo zinaweza kugawika mara mbili kama vile 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18 na nyinginezo. Kwa lugha ya Kiingereza hizi nambari zinaitwa even numbers, namba ambazo zinaweza gawika mara mbili. Kisha aina ya pili ni nambari witiri. Nambari witiri ni nambari ambazo zisizoweza kugawika mara mbili. Nambari witiri, nambari zisizoweza kugawika mara mbili kama vile 1, 3, 5, 7, 9, 11, 13, 15 na nyinginezo. Nambari ambazo haziwezi kugawika mara mbili. Kwa lugha ya Kiingereza huitwa odd numbers. Kisha nambari tasa ya tatu, nambari tasa. Nambari tasa, nambari ambazo haziwezi kugawika katika nambari nyingine isipokuwa nambari moja na nambari tasa yenyewe. Nambari ambazo haziwezi kugawika katika nambari nyingine isipokuwa zinaweza kugawika katika nambari moja na nambari zenyewe tasa, kama vile 2, 3, 5, 7, 11, 13, 17 na nyinginezo. Katika lugha ya Kiingereza hizi nambari huitwa prime numbers. Kisha kuna mifano ya tarakimu katika nambari na kwa maneno: 10, 100, 1000, 10,000, 100,000 au laki, milioni 1, milioni 10, 10.1, 10%. Mfano katika sentensi: baba ni mfugaji, ana mbuzi. Kisha katika nambari 3055 katika maneno ni 3055. Mfano wa pili, watahiniwa katika nambari 9065301 walipata zawadi. Hii nambari katika maneno ni 965,301. Wakati ambapo tunatumia laki ni wakati ambapo kuna mamia ya elfu, ndiposa tutumia neno laki. Laki ina maana 100,000. Kisha tuangalie akisami. Akisami ni nambari za sehemu za kitu kizima. Nambari za sehemu za kitu kizima tunaita akisami, na tuna akisami mbalimbali kama 1 juu ya 2 nusu, 1 juu ya 3 thuluthi, 1 juu ya 4 robo, 1 juu ya 5 humusi, 1 juu ya 6 sudusi, 1 juu ya 7 subui, 1 juu ya 8 tumni, 1 juu ya 9 tusui, kisha 1 juu ya 10 ushuri. Vile vile kuna mifano mingine ya akisami hapa kama 1 juu ya 5 ni humusi 2, 3 juu ya 4 robo 3, 5 juu ya 7 subui 5, 6 juu ya 8 tumni 6, 2 juu ya 10 ushuri 2, kisha 4 juu ya 9 tusui 4. Wakati ambapo tunazungumza pale kuonyesha hesabu ya kitu kizima au sehemu ya kitu kizima katika lugha ya Kiswahili, basi tunajikuta tunatumia hizi nambari hapo na ni akisami. Nambari za sehemu za kitu Kizima. Natumai itakusaidia wakati ambapo mtahiniwa unajiandaa katika mitihani yenu. Basi tukutane kwenye kipindi kingine cha Kiswahili.